basi mchague wabunge wenu. Katueleza huko ndani ya chumba hiki. Haya, wabunge wetu tuliochagua nao wanaachishwa wanachama, wanataka kufukuzwa kwamba tukose kabisa wa kutusemea. Ndugu zangu, hatuwezi kujenga chama kwa kufukuza wabunge, kwa kuwa na wabunge walio imara ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yupo Harubu Shamis alikuwa mbunge wetu, yeye hata kwenye chumba cha mkutano hakuwepo. Kwenye maelezo yake anasema mimi polisi wananilinda, nimeingia ndani ya mkutano mkuu, nimefanya vurugu. Ndugu zangu, mimi nimetoka nyumbani kwenda kwenye mkutano mkuu hiyo tarehe 21. Mimi na dereva wangu Hussein Alawi yuko hapa kijana ule, tumetoka wawili mpaka chumba cha mkutano, nje ya ukumbi wa mkutano. Waliotupokea ni walinzi wa chama. Mimi ndio walinzi wa chama wameniingiza ndani ya ukumbi. Katibu mkuu ndo alikuwa anamalizia kuzungumza, niliingia ndani ya ukumbi, nikaonyeshwa kiti cha kukaa, nikakaa. Sikusema hata neno moja, hata kutoa haki sikutoa haki, nimeingia kimya. Wakaahirisha kikao, sikusema kitu. Wakaja wakasema sasa ajenda ya kujadili barua ya mwenyekiti imemalizika. Mimi sikusema kitu. Hakuna kura iliyopigwa. Maalim anazungumzia kwamba kura iliyopigwa waliokubali ya kujiuzulu mwenyekiti 476, waliokataa 14. Uongo, hakuna kura iliyopigwa, bali walitangaza, na aliyetangaza Maharagande. Maharagande ndio tangaza kwamba 476 wamekubali, 14 wamekataa. Hapa hakuwa na mazingira ya kupiga kura yoyote. Uchaguzi umevurugika, mkutano umevurugika, mkutano ukafungwa. Sasa wanasema ajenda imemalizika. Kwa kawaida kwenye mkutano, na mimi nilikuwa mwenyekiti wa mkutano huu, mkishamaliza shughuli zote za mkutano, panaandikwa tamko, mambo ambayo yameamua kwenye mkutano, halafu tamko hilo linasomwa. Wajumbe wanasema hapa hivyo watu kukubaliana hapo, tulipokubaliana ni hivi, hili jambo lingine umelisahau, inarekebishwa, ndipo linapatikana tamko la kikao cha mkutano mkuu. Mkutano mkuu huu haukumalizika, hakuna kilichoamuliwa. Sasa ukisema kwamba tayari tumeshafanya maamuzi ya kupiga kura na wewe unadai kwamba ndio tunataka kujenga demokrasia, bali hapo kwa kweli unatiana kwa chama ambacho kinahitaji kujenga demokrasia, kwa jinsi ule mkutano ulivyomalizika, halafu ukasema kwamba mkutano ule ulifikia maamuzi, matokeo yake ndio inakuwa kuadhiriana, kwa kama vile wajumbe wanaimba bora jeshi kuliko sisi ndani ya mkutano mkuu, wajumbe wa mkutano mkuu, kwa sababu hamna kitu kilichofanyika. Maharagande alienda pale na akatangaza tu kura hizo, hamna kura zilizopigwa. Na msajili amesema hata wamempelekea video, msajili akasema jamani, hata video ukitazama hapa palikuwa na vurugu tu, hapakuwa na upigaji kura. Na minutes za mkutano mkuu haziwi minutes mpaka zimethibitishwa na wale wajumbe waliohudhuria kikao. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba maamuzi kama hayo yalifanyika. Lakini tulipoingia humu ndani ya ofisi, tumekuta yule alopangwa kuhesabu kura aliandaa mkakati uliopitishwa hapa kwamba katika mkakati huu inaelezwa Profesa Lipumba asialikwe katika mkutano huu na wala asiwepo nafasi ya kumruhusu ajaze fomu na agombee, na wala mjadala wa kurudi au asirudishwe usiruhusiwe. Ndio mkakati ulikuwa umepangwa wa utekelezaji kuelekea kwenye mkutano huu, na kwamba wajumbe wapewe posho kwa kutegemea wamepiga kura namna gani. Wale watakaokubaliana na mpango waliopanga Walipwe posho zao za siku zote walizokaa. Wale watakaokataa basi posho za baada ya hapo waje tu walipwe posho za kufika kwenye mkutano, baada ya hapo wajijue wenyewe. Mpango umeelezwa, mapendekezo ya hatua kuelekea mkutano mkuu wa taifa wa dharura tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2019. Tunaenda kufanya mambo ya kihuni. Chama ambacho kinajinasibu kwa kujenga. Nakuja hapa, tampangia kazi, nitampa maelekezo, nitampa msimamo. Lakini jambo moja asigawe, asitugawe Wazanzibari na Watanzania. Katika maelezo yake anaeleza kwamba kuna Blue Guards wamekamatwa. Blue Guards gani wamekamatwa? Makamanda wa Blue Guards wako hapa. Kumbe kuna vijana wameletwa kutoka Zanzibar, wameletwa kutoka Zanzibar waje kuvamia afisi kuu. Wamepewa pia wanaita police spray, visu, wamekamatwa na polisi. Sasa anasema hawa ndio Blue Guards. Ukauliza makamanda wa Blue Guards wa wilaya zote za chama, hawawajui wale vijana, hawana taarifa nao. Na hapa pana kamanda wa Blue Guards. Kama Blue Guards wanatoka Zanzibar, unawajulisha. Pana mkurugenzi wa Blue Guard, wanaeleza kwamba si Blue Guard ambaye amekamatwa, amepigwa na akapelekwa kwa Lipumba. Mimi anaitwa Mohamed Said. Mohamed Said mimi simuelewi wala sijaonana naye. Nimewauliza makamanda wa wilaya hizi za Kinondoni, Ilala, kama huyu ni biji wetu. Blue Guards hapa wanapata mafunzo. Wanasema Mohamed Said hajaingia katika mafunzo yote ya Blue Guards. Bado wanasema ni mlinzi wetu wa chama. Walinzi tunao hapa, makamanda. Nabaki na stajabu mambo ambayo katibu mkuu wangu kwamba hamna hoja ya msingi ambayo imeelezwa katika maelezo ambayo katibu mkuu ameyatoa. Nasikitika kwamba tuna mgogoro huu, lakini mgogoro huu hauna sababu. Kama tukiheshimu katiba yetu, na kama katibu mkuu angeheshimu katiba yetu, pasingekuwa na matatizo. Nawashukuru vijana